Bismillahi rahmani rahim. Faradha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri swa'an swa'an min ta'amin min burrin min sha'irin. Amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, zaka ya kumsafisha mfungaji. Zakatul fitri tena yenyewe bado ni swa'an swa'an swa'an, pishi moja tu kwa kila mtu, kwa nafsi yake na kwa watu wengine. Atafanya hesabu kila mtu ambaye analazimika yeye kumlisha katika nyumba yake, katika watu wake, familia yake, basi unapiga hesabu kwa kila mmoja umtolee pishi moja, swaa swaa, pishi ambayo sawa na kilogramu 2 na gramu 48 kwa mujibu wa fatwa za maulama katika madhehebu ya Ibadhi. Na katika maulama wa ahli sunnati wal jamaa, kauli ya wengi ni kwamba kilo 3, pishi moja kilo 3, tofauti ipo kidogo, kilo 2 na gramu 48, hapa kilo 3, kheri, kila ziada kheri taban. Huko na uwezo wa 3, ukitoa huku hujakosa. Bado baadhi ya maulama wakafika kusema hata kilo 2, kwa maana kilo 2 pia ni sawa na pishi moja kwa mujibu wa makisio ya hiyo pishi, ala qadri saa. Kwa maana hiyo, kwa kuwepo kauli zaidi ya moja katika kiwango, kwa yule ambaye anamiliki kuweza kutoa kilo 3 ya chakula kwa niaba ya nafsi yake na kila mmoja katika ambao anawalisha, basi pige hesabu hiyo, ziada ni kheri. Hukuweza hivyo kilo 2 na gramu 48, hukuweza hivyo kilo 2. Muhimu kwamba umalize Ramadhani yako hali ya kuwa unatoa zakatul fitri. Usishughulikie kununua nguo za gharama kubwa kupita kiasi ambazo we huhitaji gharama zile, ufahari ule. Angalia kwamba hii ni tuhratan lisaim, inakusafisha wewe mfungaji, na pia ni tu'matun lilmasakin. Tu'ma pia ni chakula kwa masikini. Wewe una raha gani leo uvae nguo ya 300,000, masikini amekosa shilingi 3,000 ya kununua mchele usiku ile? Una furaha gani wewe? Ndugu yako Muislamu mwenzako leo anakosa kula yake, wewe umevaa cha mara 300 ya kile ambacho anahitajia kula huyu. Kwa nini? Kumbuka zaka hiyo ni muhimu sana. Wallahu ta'ala alam.